Tanzania imetangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 maarufu Corona kilichotokea alfajiri ya leo. Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 alikuwa akitibiwa katika kituo cha uangalizi wa ugonjwa wa Corona kilichopo Mloganzila nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Taarifa ya waziri wa afya Ummy Mwalimu imeeleza kuwa marehemu pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Kufikia sasa Tanzania ina wagonjwa 19 wa Corona. Mtu mmoja ametibiwa na kupona. Wakati huo huo, bunge la Tanzania limeanza vikao vyake hii leo mjini Dodoma na kushuhudia idadi ndogo ya wabunge katika ukumbi kwa kuzingatia utaratibu wa afya.
20. Sheria namba 2 ya mwaka 2020, the arbitration sana katika maisha yetu
Ili kupunguza hatari ya maambukizi, sasa bunge litakuwa linakutana kwa saa 4 kila siku, huku taarifa na nyaraka zote zikiwa katika mfumo wa kielektroniki.
kote tumekuwa na hata katika mwelekeo ya bunge mazingira haya. Number 1 of 2020. Tutakuwa na utaratibu ambao utawezesha kila mbunge kupata nafasi ya kushiriki shughuli za humu ndani na maeneo mengine ambayo tumeyatenga. Kama mnavyofahamu tayari tumeimarisha kumbi mbalimbali, uendeshaji wetu uweze kuwa mzuri, na hata dawati la spika limebadilika sasa, limekuwa na teknolojia kadhaa, limesheheni mambo hapa. Naweza kuona ukumbi huu vizuri zaidi bila kulazimika kutazama huko, lakini pia naweza nikaona kumbi nyingine zote ambazo tumeziandaa kwa ajili ya uendeshaji wa mambo hapa.